Karibu sana mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kujiunga nasi. Nina imani kwamba uko vizuri. Kama unaumwa, pole sana. I hope kwamba kwa kusikiliza video hii mpaka mwisho utapata kitu cha kukusaidia. Na siku ya leo tunaangalia mafua. Na sana sana tunaangalia namna ya kujitibu mwenyewe unapokuwa una mafua. Mafua ndio ugonjwa unaosababisha watu wengi zaidi kwenda hospitalini pasipo na sababu ya msingi kuliko ugonjwa mwingine wowote. Mafua yanasababishwa na virusi, kwa hiyo dawa za antibiotiki haziwezi kusaidia. Hii inamaanisha wewe mwenyewe unaweza kujitibu vizuri zaidi kuliko daktari wako. Kuna dawa kwenye maduka ya dawa baridi ambazo unaweza kuzinunua, dawa za kuzibua mapua ambayo yameziba, kupunguza maumivu ya kichwa, kupunguza mwasho. Dawa hizi zote zitakusaidia kupunguza dalili ulizonazo ukisubiri mwili wako upone. Kwa mtoto mdogo ambaye amepatwa na mafua, anahitaji kuonana na daktari. Kutokwa na makamasi puani ni moja ya ishara kwamba mwili wako unapambana na vile virusi. Kupiga chafya ni njia ya mwili kutoa vimelea na dutu nyingine zinazoukinaisha ule mwili wako. Kwa bahati mbaya ni kwamba unapopiga chafya ni rahisi zaidi kuambukiza wengine. Kwa hivyo, ziba mdomo na pua kwa tishu au kitambaa unapopiga chafya. Nawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni unapokuwa na mafua. Mara nyingi ni rahisi zaidi kusambaza mafua kwa kushika kitasa, rimoti, afu kisha mtu mwingine akaja akakishika. Sasa kwa sababu kamasi huwa zinachuruzika nyuma ya koo lako, ndio maana wakati mwingine unajikuta kama panawasha, inaweza kusababisha ukaanza kupata maumivu hapo wakati wa kumeza na hata ukaanza kukohoa. Kwa baadhi ya watu, kamasi hizi zinazochuruzika sehemu ya nyuma ya koo zinaweza kuziba mchirizi unaoelekea kwenye sikio, unaitwa eustachian tube, na kusababisha maambukizi na maumivu kwenye sikio. Hali hii unapoiona unapaswa kumwona daktari akuhudumie. Una mafua alafu unaona sikio linaanza kuuma. Sasa kwa habari ya mambo ambayo unaweza kufanya nyumbani kama una mafua, unaweza kutumia dawa kama acetaminophen, aspirin, ibuprofen na naproxen. Hizi ni dawa za kupunguza maumivu na homa ambayo zinaletwa na mafua. Mara nyingi dalili hizi zinakuwa mbaya zaidi wakati wa mchana na jioni. Kwa hiyo tumia vizuri dawa hizi kwa wakati huo. Na kukumbusha, usimpatie mtoto dawa za aspirini isipokuwa umeambiwa na daktari. Mpatie acetaminophen, inafaa zaidi. Kuna aina mbili za dawa za mafua ambazo watu wanatumia. Dawa ya kwa aina ya kwanza ni tunaita decongestants. Decongestants hizi husaidia kupanua sehemu ya ndani ya pua ili uweze kupumua vizuri, kwa sababu unakuta pua zimeziba. Dawa ya pili inaitwa antihistamine. Hizi zinasaidia kupunguza makamasi yanayotengenezwa kwenye pua. Sasa unaweza kuepusha gharama kwa kuchagua dawa inayokufaa wewe kulingana na dalili zako. Kwa hiyo kama unaona pua zimeziba, ina maana utachagua decongestant. Kama unaona makamasi ni mengi sana, utachagua antihistamines ili kufanya nini? Kuipunguza. Kunywa maji ya kutosha. Mwili wako unahitaji maji ya kutosha unapokuwa na homa. Maji yanasababisha makamasi kuwa mepesi na hivyo kuzuia matatizo mengine yanayoweza kutokea, kwa mfano kuanza kukohoa au maambukizi ya sikio. Kama unaona hali sio shwari sana, unaweza kujifukiza. Kujifukiza ni habari njema sana. Weka maji ya moto kwenye bakuli, chukua kitambaa, jifunika kichwani huku unaegemea juu ya bakuli hilo, vuta mvuke huo, utakusaidia pua zako kufunguka vizuri. Kupuliza pua kunaweza kuondoa kamasi, virusi na hata dutu nyingine zinazosumbua mwili. Kuvuta kamasi kwenda ndani, kwa sababu watu wengine wote tunapenda kuzivuta kwenda ndani, kunaongeza uwezekano wewe kupata maambukizo au matatizo mengine, kwa mfano kukohoa. Mtu umeanza na mafua peke yake, lakini kwa sababu unakuwa unayavuta kwenda ndani, unashangaa koo linaanza kuwasha, baadaye linauma, baadaye unaanza kukohoa. Kwa hiyo unajikuta badala ya kutoa nje virusi wewe unavirudisha ndani, na kwa sababu hiyo vinaanza tena kumpaka. Kwa hiyo unakuta mtu ameanza, alikuwa ana mafua peke yake, baadaye anaanza kusikia koo linauma, baadaye anaanza kukohoa na anapata kikohozi kizito kabisa kwa sababu alikuwa anavuta. Kwa hiyo yatoe nje, tembea na kitambaa au tishu, huwa unapenga na kuyaondoa yaweze kutoka. Kama dalili zitaendelea baada ya wiki mbili, una mafua yamepita mpaka wiki mbili, nenda kamuone daktari aweze kusaidia. Asante sana kwa kuwa nami na hope kwamba imekusaidia kujifunza. Mafua sio ugonjwa wa kutibiwa na dawa ya antibiotiki. Mafua unajaribu kusaidia mwili kupunguzia dalili ili mwili uweze kujitibu wenyewe kama virusi vingine vinavyotibiwa. Mwili unaweza kujitibu wenyewe, lakini unajaribu kujisaidia mwenyewe ili uweze kuwa na afya njema au uweze kufanya kazi zako. Asante sana kwa kuwa nami mpaka wakati mwingine. Ulikuwa nami DrMniko, msemaji wa afya hapa.
Megmet, kazi yetu ni kuwaunganisha wagonjwa kutoka Tanzania kupata matibabu India, South Africa, Uturuki na USA kwa urahisi kabisa. Tutakuunganisha.